Tuanze. Ngoja kwanza nitumie kama nusu dakika niweze kuzungumzia Club A to Z, sababu tayari watu wameweza kuiona, wanaweza kujiuliza maswali, Club A to Z ni nini, au sio?
Karibu sana, uwanja ni wa kwako, zungumza na jopo la watazamaji.
So Club A to Z ni jamii ama community ama unaweza ukaita pia movement, au sio, ya watu ambao wamefunguka kimawazo, watu ambao wako tayari kushare mawazo, lakini pia kusikia mawazo ya wengine. Na
Tuisema ni kama kisima.
ni kama kisima hivi ambacho kuna watu wanatia maji, kuna wale wanaotia mawazo, maarifa, ujuzi, experiences na kila kitu, na kuna wale ambao wanachota hayo maarifa na nini kwenye Club A to Z. Na haya mazungumzo tunayafanya ni kama tunafungua tu mlango, au sio? Ni kama entrance tu, lakini ni mambo mengi tutafanya kupitia Club A to Z, ikiwemo tutakutana siku moja, tutafanya networking, au sio? Kuna siku tutakutana na wataalamu watatufundisha vitu, tutatrainiana, au sio?
Tuna recruit watu.
Mi kuna kitu nakijua, wewe ukijui, na wewe kuna kitu nakijua mimi sikijui. Tutashare, tutafanya hivyo. Kwa hiyo ni movement ndefu sana ambayo itatusaidia sana huko mbele. Tunaomba jiunge nayo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tufollow pia kwenye Instagram na pia kwenye social media platforms zingine ambazo zitakuja. Ndio tunajenga, kijenge kwa pamoja. Yaani sasa hivi ni kama unaokota tofali unaliweka, unaendelea nalo. Kesho unachukua mchanga, hivyo hivyo, cement na vitu kama hivyo. Tunajenga Club A to Z, so tujenge kwa pamoja. Last time tuna assume kwamba umetazama mazungumzo yetu ya nyuma ambayo tuliyafanya usiku ndani ya gari, lakini yalikuwa ni mazungumzo mazito na yenye mambo mengi, au sio? Bila shaka kijana wa Gen Z alichukua madini ya kutosha. Kuna kitu gani ulijifunza kwenye mazungumzo kati ya utofauti uliopo kwa wazazi wa ambao ni millennials na kwa wazazi ambao ni Gen Z?
So wazazi millennials hawana tofauti sana na wazazi wao, yani na wazazi millennials hawana tofauti na wazazi wao, hawana kwenye hawana tofauti kubwa kwa sababu wameambukizwa ile namna ya kulea, kwa sababu jinsi walivyokuzwa wao, wazazi wengi millennials wengi, hata ulivyokuwa unaongea juzi, kwa mfano ulisema wewe unawachapa watoto, si ndio?
Naona tofauti kubwa. Ni Gen X ndio wako hivyo.
Wako hivyo hivyo Gen X, unaelewa? So hakuna yani generation ambazo zinakaribiana, amina zinafuatana, huwa zitofautiani sana in terms of ya adaptation ya vitu na perspective ya vitu, unaelewa? Lakini sioni tofauti sana. Kwa hiyo naona ile nanili nini, sijui niseme nini, harshness kwenye, yani ile kwamba sitaki ujinga mimi mtoto wangu sitaki hivi na yeye ni wanayo hiyo wazazi ambao ni millennials.
Wana
Lakini sasa kijana ambaye ni Gen Z ambaye amepata mtoto wakina sisi sasa tuna kale ka mambo leo fulani hivi kwamba kwa mfano kwenye issue ya kuchapa na no, sio ujinga tunataka.
kwa mwenyewe ujinga mnataka
Unaweza kumuelekeza mtoto bila kumchapa na akakuelewa.
na akakuelewa.
Ndio tuna hiyo kitu. So the big difference ndo hiyo sasa.
Ambao wanaona wana mawazo tofauti na haya tulionayo, labda unaona anachokisema sio sahihi, kwamba hakuna utofauti kati ya millennials na Gen X, ila kuna utofauti kati ya hao wengine na Gen Z na nini. Unaweza pia ukachangia mjadala, si ndio?
Hebu niambie sasa, tunaambiwa bwana, baada ya miezi 9 bwana Allan utaenda kuitwa baba. Wakati unapewa hiyo taarifa, Uliichakata vipi yani? Uliipokea
Mimi niwe mkweli, sikumbuki sana. Of course kuna hofu kwanza inakuja kwamba ni kiumbe kinakuja, unajua kibinadamu fulani kinatarajia kutokea. Kwa hiyo kuna ile hofu kwamba am I ready? Unajua niko tayari kuwa na kiumbe ambacho nitakilea kama kitoto changu, kama kimtu changu, kibinadamu changu ambacho nimekitengeneza, unajua. Kwa hiyo kuna hiyo hofu, lakini hofu kubwa zaidi huwa inakuja kwamba je, wewe na mwenzako mko tayari
kuwa walezi?
kuwa walezi? Na pia kwa huo utayari, kuna utayari wa aina hizi. Kuna utayari wa kwanza kwamba je, sisi tuna uwezo wa kulea? Alafu utayari wa pili, je, tutalea kwa pamoja?
Hapo kuna tofauti kati ya kuwa mzazi na kuwa mlezi.
Kuna hofu, kuna utofauti kati ya kuwa mzazi na kuwa mlezi.
Okay.
Na navyosema hizi hofu ni mbili, nataka niziweke ziwe very clear. Hofu ya kwanza ni je, tutalea huyu mtoto kwa pamoja, kwa kauli moja, kwa mawazo mamoja? Hofu ya pili, je, tutaweza kumfanya huyu mtoto awe na afya njema, awe na akili njema na aishi kama watu wengine vizuri bila wasiwasi wowote? Kwa hiyo hiyo ni hofu kubwa ambayo inakuja, lakini end of the day unasema mimi ninavyokumbuka ni kwamba mimi nilikuwa tayari. Nilikuwa tayari kuwa na mtoto wakati ule, na kwangu mimi nilikuwa naona ni wakati mwafaka kwa sababu mimi binafsi nikiwa nakuwa, nikiwa na akili za kiteenager, nilikuwa nasema nataka nikiwa na miaka 40 mtoto wangu ana miaka 20 hivi, hata tukitembea tunakuwa pamoja yani.
Hapo ulikuwa unajiongelesha mwenyewe.
Najiongelesha nikiwa teenager kwamba kabla sijafikisha miaka 20 niwe na mtoto, ili mimi nikiwa na 40 mwanangu ana 20.
Haya, kwa hiyo ulipata mtoto ukiwa na miaka mingapi?
Of course nilikuwa sijafikisha 30, nilikuwa hapo in my 20s. Kama nilivyosema, mimi nilikuwa tayari. Alafu pia kuna yale mambo ya kusema kwamba unajua tayari mwanamke akishapata ujauzito lazima uanze kuwaza kumbe kuna clinic, kumbe kuna aina fulani ya vyakula, kumbe kuna dawa fulani inabidi azipitie pharmacy kuzichukua, au zinamsaidia saidia,
Na lazima uwe naye.
na lazima uwe naye. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vyote ambavyo huwa vinaingia kwenye maisha ya kijana anapopata taarifa kwamba unaenda kuwa baba sasa hivi. Kwangu mimi nilipitia, na ilikuwa ni kipindi kama ulivyosema, ni kipindi kikubwa maishani mwangu, kwa sababu mwaka huo huo nilikuwa nimeanza kuwa kwenye TV na kipindi cha kwa mambo yalikuwa mengi.
Hofu ya kwamba mtaishi vipi kwa maana ya kulipa bills na nini ilikuwa kubwa sana kwa sababu mimi ulikuwa star na
Yeah, kuna kuwa star ni one thing, lakini kuwa na aina fulani ya maisha ambayo yataweza kumfanya mtoto mchanga aweze kuishi ni totally different. Mambo star ni tofauti na maisha halisi, na hiyo watu wengi wanafahamu leo hii. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana huwa yanatokea, na kama hauko tayari unaweza ndo pale sasa ukaanza kuonyesha dalili za kutokuwa mtu bora, mtu mwema, ama kuwa mtu mwema. Familia zinaanza kuungana, familia zinaanza kufahamiana, unaanza kuhudhuria vikao ambavyo ulikuwa huhudhurii before, vikao vya kifamilia, unaanza kuitwa na kuonyeshwa, kupewa uthamani ambao haukuwa nao before labda. Unaanza kuonekana kama ni mtu fulani ambaye ameongezeka kwenye maisha ya huyu msichana, na wewe pia kwenu kwamba huyu msichana ameongezeka kwenye familia yetu. Yaani kuna namna, kuna hewa fulani hivi huwa inasambaa. Sawa? Ambayo inahitaji kichwa ambacho kimetulia, na pia kinahitaji kichwa ambacho kina washauri wazuri. Sababu of course vichwa vyetu vinakuwa na kelele sana, na kelele zinatoka pande zote, kote huku kelele zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka. Sasa ni kelele ipi unaifuata? Ni wewe sasa kuwa na msimamo na kuwa na mwelekeo ambao una make sense. Point kubwa tatu ambazo naweza nikazisema, kwanza, mimi nilipata hofu na nikaamua ku adapt ile hofu, nikaingiza mwilini mwangu, nikasema, nikatengeneza plan, nikasema hivi ndio tutakavyoenda. Of course nilikuwa na plan ya kusema tuta move hapa, tutafanya hivi. Of course nikaingia kwenye maisha ya huyo mtoto tangu kabla hajazaliwa mpaka alipokuja kuzaliwa. Na tatu sasa ni ile kuikubali mazingira kwamba sasa hivi mimi ni baba na sio tena yule ambaye kijana nilikuwa nikizurura zurura kwenye maisha ya watu wengine huko, ni sasa hivi naanza kutengeneza familia. Labda tu niseme kwa ufupi, kuna mambo mengi huwa yanabadilika kwenye maisha ya kijana ambapo anapata ile sentensi ya kuambiwa kwamba anakuwa baba. Ile sentensi ikishakaa kichwani kiuhalisia, right? Sio tu ile ya kawaida, yani sasa ndio umeshakaa chini dakika 30 umewaza na mtafakari, na sasa imesha kick kichwani Na umeshaikubali kwamba unaenda kuwa baba.
na umeshaikubali.
Kuna mambo huwa yanabadilika kuanzia mtazamo mpaka kwenye maisha yako mwenyewe. Kuna namna mienendo yako inabadilika. Pia mtazamo wako wa maisha kama maisha yalivyo yanabadilika, na of course inabidi uwe na nguvu, uwe na nguvu ya kiakili na pia uwe na nguvu ya kifedha. Ndio maana watu wanasemaga haya mambo achana nayo kwanza mpaka ukiwa umesimama.
Huo ushauri ni mzuri sana, lakini wengi wao wanaona kama vile ni maneno tu ambayo yamezoeleka hapa mjini, lakini ni ushauri mzuri sana ukifuatilia.
Lakini sio kwamba unajutia.
Katika kitu ambacho siwezi kujutia ni mimi kupata watoto wangu. Yaani siwezi kujutia kwa sababu kwanza kuna wakati huwa nashukuru Mungu nasema watoto wangu walinifanya nikue kiakili, walinifanya nianze kuwaza maisha kwa namna tofauti. Yeah.
Kwa hiyo unajaribu kama nimekuelewa, inawezekana labda hata huu ushauri ambao unasema ni mzuri wa kusubiri mpaka ukiwa sawa, huu muda pia unaweza usifike kama utaendelea kusubiri.
Unaweza usifike, lakini kwa nini usifike? Yeah? Kama una uwezo wa kutengeneza plan, japo ni changamoto. Mi mara nyingi waga nasemaga unajua watu wengi maisha wanafikiri yamenyoka hivi, lakini kiuhalisia maisha yako hivi zigzag. Sasa ukiweza, kama wewe unaona kwamba unaweza ukanyosha maisha yako, yanyoshe maisha yako. Key point here ni kuadapt na kuyachukua maisha kadiri ambayo yana kuface. Yeah. Na ndio maana kuna wakati nikasema kuna kelele nyingi sana huwa zinakuja kichwani. Kuna kelele zako mwenyewe, maanake kuna watu wawili kichwani mwako waga wanabishana wakati wote. Huyu anasema fanya, huyu anasema usifanye. Kwa hiyo kelele za kwako mwenyewe, lakini pia kelele za watu waliokuzunguka, ndugu, jamaa na marafiki, na pia kelele zingine ambazo za watu hata huwajui. Unaweza tu siku moja, kwa sababu leo umeambiwa kwamba unaenda kupata mtoto, unafungulia tu TV hivi, kuna jamaa limekaa pale anakuambia wewe utapataje mtoto na miaka 29? Yaani kuna kelele zingine huwa zinakuja wakati ambapo hujakutegemea. Sasa hizi kelele zote inabidi zikusaidie wewe kutengeneza mpango.
Lakini Allan, unavyoongea ni napata picha ya kwamba vijana wengi ambao tumepata watoto wetu wakati wa ujana, mashambulizi mengi huwa ni mashambulizi ya kushtukiza, sio shambulizi ambalo limepangiliwa, mpira unatoka kwa kipa unaenda hapo, unaenda hapo, unaenda hapo, Mashambulizi mengi ni counter attack.
Kushtukiza. Na huo ni ukweli mchungu sana ambao mimi nafikiri 90% ya watu ambao wanapata watoto wa kwanza huwa inakuwa ni mpira wa kona uliopigwa alafu kaingia moja kwa moja. Unajua ule hujategemea, yani mpira umepigwa tu nyavu.
Unashangaa imekuwaje?
Faida ni kwamba ukisema uwaze na kupanga hutokuja kufanya, hutokuja kupata mtoto. Inafaa mtu akupush, inafaa kona ipigwe ingie yenyewe. Hiyo ni faida kwamba inakumove, unaenda kwenye phase mpya ya maisha ambayo hukuwa umeitarajia. Hasara ya hiyo ni kama mindset yako bado iko nyuma sana kuaccept mabadiliko. Sababu unajua binadamu tuko aina tofauti. Kuna binadamu ambao wana accept changes faster na kuna binadamu ambao it takes long for them to really accept changes. Umeona? Mfano mdogo tu, hata kwenye kazi tunazozifanya utakuta mtu anafika ofisini anapewa barua ya amefukuzwa kazi au ameachishwa kazi. Sawa. Watu wawili wanaweza wakarespondi kwa hii situation tofauti sana. Kuna mwingine akachukua ile kwa tabasamu kabisa akisema kwamba this is my opportunity to start something new, na akawa na very positive mindset towards it kwamba nimefanya hii kazi yani nilikuwa nahitaji, lakini 2-3 years is too long for me.
Inawezekana alikuwa na Anatafuta namna ya kuchomoka bado sasa, lakini
Inawezekana alikuwa anatafuta namna ya kuchomoka, au hata kama alikuwa hatafuti namna ya kuchomoka, alikuwa anatafuta push hivi, yani unajua chura unampiga hivi teke ili aweze kufika na kwenda. Alikuwa tu anatafuta kitu kitokee kwenye maisha yake ili aseme sasa ndio time. Na kuna mwingine ndo atachukua hiyo atasema kwamba sasa hivi ndo maisha yangu yamekwisha kabisa, nitafanya nini na nini. Alafu it will take them long to accept the situation, pressure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mindset. So hasara inakuja kama mindset yako wewe ni ile ambayo haiko tayari kupokea changes. You take one day or two, think about it, accept it, have a plan, move on. Not necessarily have a plan, but move on. You know, moving on is the most important thing. You may move on without a plan. Sawa?
Vitu vitokee.
Vitu vitokee. Hata wakati tuna set up nilikuwa nakwambia.
Perfectionism ni adui mkubwa wa progress.
Sasa
Umeona? Sasa hata wewe ukianza kusema, oh, mpaka sijui nipate kazi ya BOT au mpaka niwe nalipwa mshahara huu ndo nianze kupata mtoto. Aisee, unaweza ukawa na miaka 59 na ule mshahara hujafikia na hauna mtoto.
Na hasara yake, usipo accept hiyo situation mpya au usipo adapt na hiyo kitu kwamba you are going to be a father, matokeo yake ndio
Kwa hiyo you're not going to be a father.
You are not going Be a father.
That's the result.
Na masingle mothers wengi sana Wanapatikana.
Wako wengi. Sababu tayari umeshajiwekea kichwani kwamba I'm not ready to be a father, so I'm not going to be a father.
I don't want
I don't want to be a father. I don't want to accept this new change, I don't want to new reality in my life. I don't want to accept. Na ukishajiwekea kama foundation ya thinking yako, ndio unajikuta kuna masingle mother wengi mtaani, na pia unakuta kuna vijana wengi ambao wanaendelea kutusumbua mtaani, lakini to be honest, kuna watoto wamewaacha mahali, wako na bibi zao. Umeona? Sababu let me just be frank here. Wewe ni binadamu wa namna gani umesababisha kiumbe kipya kimetokea kwenye hii dunia, alafu ukakichukua kile kiumbe ukampelekea mtu mwingine ambaye hahusiki na mambo yako, ukampelekea, bwana, hebu mlee huyu, wewe ukaendelea na maisha yako mengine. Tuseme kwamba mambo ya maisha sio changamoto, sijui fedha nini sio changamoto, lakini bado kuna vijana wengine ambao hivi vitu sio changamoto, lakini bado hawataki kuwa mababa kwa watoto wao. Wengi sana.
Wana kila kitu.
Unakuta mtu ana kazi yake nzuri, lakini mwanae yuko kijijini kwa bibi. Kwa nini? Kwa nini upeleke mtoto kwa bibi? Unashindwa kumnunulia maziwa, we huli unachokula wewe unashindwa kumpa mwanao akala. Wewe ukiumwa uende hospitali, mwanao akiumwa utashindwa kumpeleka hospitali? Yaani kuna watu ambao fedha sio tatizo, lakini sio mababa kwenye maisha ya watoto wao, which is to me, to be honest, is an evil thing to do.
So pesa haiwezi kufanywa kwa baba kwa sababu unaweza
Unaweza kuwa nayo na usiweze kumhudumia mwanao ama usiweze kuwa kwenye maisha ya mwanao. Sasa kwa nini upeleke mtoto kijijini au upeleke kwa mtu mwingine? Huyo mtu mwingine ana wajibu gani kulea mtoto wako? Na je, unafikiri huyo mtu mwingine atalea mtoto kama ambavyo wewe ungemlea? Je, unafikiri huyo mtu mwingine atakuwa na mapenzi kama ambavyo wewe ungekuwa nayo kwa mwanao? Hapana.
I think hapo ni tumepata mada nyingine Mada nyingine ambayo tutaijadili kwa upana next time, ndio ile ya malezi hiyo.
Kama tunaingia sehemu nyingine.
Tutaiandika pembeni.
Exactly. Na muda unazidi kututupa mkono, Na wewe hujakwambia chochote.
Muda unazidi kuyoyoma. Mimi nashindwa kukwambia. Mimi naongea kwa utuo. Kitu cha mwanzo wakati unaweza kuongea kwenye testimony yako au kumbukumbu zako jinsi ulivyopokea taarifa ya kuwa baba, ulisema kwamba ulikuwa unajisemesha mwenyewe wakati ukiwa kijana kwamba unatamani wote na miaka 40, mwanao ana miaka 20. I can tell you that hapo tayari ulikuwa unatengeneza uumbaji. Universe ilikuwa inakusikia.
Nilikuwa na manifest.
Yeah, ulikuwa una manifest, ulimwengu ulikuwa unakusikia. Na hichi kitu inabidi watu waelewe, yani sio kitu cha kuchukulia bora, sio kitu cha bahati mbaya. Ni kweli kabisa unavyokuwa una manifest, unakiongea kitu mara kwa mara, ndio at the end of the day kinakuwa kweli, kinakuwa cha uhalisia. Kwa sababu hata mimi hicho kitu, hii situation kweli mimi
Ulikuwa tokea ulikuwa unajisemesha.
Yeah, kwa sababu mimi by the way mimi nilikutana na mke wangu shule, high school. So tukiwa high school tulisema kwamba tukiwa mwaka wa pili chuo tutapata mtoto.
Mtoto. Mlijiambia wote mlijiambia.
Yeah.
Kwa hiyo wewe haikona iliyoingia moja kwa moja.
Ah, mimi naikuwa kona kwa sababu hata kama ni kona, labda nilikuwa, sijui nikwambie, ni kona vile vile, lakini ni kitu ambacho nilikuwa natamani kiwe, lakini sikuwa na plani yoyote kwamba kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kama ulivyokuwa unasema. Yani you wish something to happen, but you don't know how you handle it.
Yeah, true.
Unaelewa? So nadhani ile nilikuwa na hamu ya kupata mtoto. Unajua, nilikuwa na hamu ya kupata mtoto, lakini atalelewa vipi, atakuwa vipi, sikuwa nimefikiria chochote. Unaelewa? So
Hiyo ni ile kanuni ya kusema kwamba you face it as it comes.
Yes.
Yaani nilikuwa tuna wish nipate mtoto. Yaani na wish, I don't know, na wish sina hela, sina chochote. Mwanafunzi nipo, ndio niko form 6, lakini nilikuwa na hiyo kitu. Unaelewa? Yaani tena kweli ilitokea. Na wakati inatokea hatukuwa tumeplan. Unaelewa? Yaani ilikuwa tu ni shughuli za kawaida za kila siku za ujenzi wa taifa zilikuwa zinaendelea. Then taarifa ya habari saa 2 usiku inasomwa pale kwamba bwana, muda si mrefu ndani ya hii miezi 9 unaenda kuwa baba. Ndani ya ule ule mwaka ambao nilikuwa nimewish hiyo ikawa
Na ulikuwa ni mwaka wa pili chuo.
Mwaka wa pili chuo. And kiukweli wakati naambiwa mara ya kwanza haikuni surprise chochote. Yani unaelewa, nilisema okay, nilifurahi. Unaelewa? Lakini sasa baadaye nilivyokaa nikajifungia kwenye kachumba changu mwenyewe, kwenye kageto kangu, nikaanza kusema, what?
Kaanza kubishana na wewe mwenyewe.
Wanaenda kuwa dingi, unajua. Huyu mtoto kama ulivyosema, mtoto wa watu hanijui. Umeona? Hata kuna mzee wangu mmoja alikuwa ni rafiki yangu. Naongea sana ya issue tofauti tofauti. Akawa ananisisitiza sana, bwana, fanya mpango wazazi wa huyu mtoto wakujue, wazazi wa mke wangu sasa. Wazazi wangu mimi sikuwa na shida ya kuwaambia. Issue ilikuwa ni kwa wazazi wake. So the point is yule mzee, kwa nataka nikupe story yake, alikuwa ananiambia kitu ambacho kimenikaa akilini mpaka leo. Sasa kana mtoto wa mtu wangu unajua? I say hivi huyo mtoto na kare hapo, sio ikufia utafanyaje? Au unadhani hawezi kufa? Au unafikiri hawezi kufa huyu? Unafikiri kwamba hawezi kufa eh? Sasa siku akifa ndio utajua. Msele kitu ili ni catch kweli. Kwa ameongea point kwamba anaweza kapatwa na shida yoyote ile ambayo lazima nihusishe wazazi wake, na wazazi wake mimi hawanifahamu. Na unajua kuna story kwenye community zetu hizi kwamba unaweza ukasusia mtoto wa mtu ukasema hizi hatumjui huyo mtoto. So I was scared baada ya hiyo story. Lakini sasa ukiwa una manifest kitu, my friend, na mara kwa mara lazima kitokee.
Yeah, and also I think thinking about that inanifanya mimi niwaze mambo ya kispiritual kidogo. Kama vile mmea ambao unachipuka, waga ukikutana na ardhi ngumu inakuwa ngumu kidogo kuchipuka kwa urahisi, au inawezekana ukafa, ile mbegu yake ikafa ndani ikiwa ime. Lakini ukikutana na udongo mzuri ambao ni laini na una fertility nzuri, ni rahisi sana mmea kuchipuka na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana universe ilikuwa inajaribu kuangalia huyu mtoto atokee wapi, kwenye udongo upi. Na kwa sababu wewe ndo ule udongo uliokuwa una manifest, hapa ukaona hapa ndio sehemu sahihi ya kuchipukia.
Sawa. Kwa unapo manifest kwamba wewe dunia mimi nakuletea hichi, nataka nikuletee hichi kitu. Ya automatically kama ulivyosema ni kitu ambacho ni spiritual, kina connect na kina connect na mwili wako, kina connect na roho yako, kina connect na akili yako, kina connect na ulimwengu. Kwa hiyo vitu vina
End of the day, njia inatoa.
Njia. So I think hata wakati ambapo ndio unataarifiwa kwamba you're going to be a father soon, unatakiwa kuact kama baba.
Uwe tayari kuchukua responsibility
Za kama baba. Yani kuna mambo, kwa mfano kama issue ya kwenda clinic, si ndio? Yes, anaweza kaenda mwenyewe clinic, lakini as I told you una privilege unaipata ukienda clinic na mke wako.
Ukiondoa privilege, hey, I think kuna maana kubwa zaidi ya wewe kwenda na mwenzio. Kuna umuhimu wa yule mtoto kulelewa hata kabla hajazaliwa, kulelewa na wazazi wote wawili.
Unatakiwa tupate hiyo taarifa kama baba wewe, yale mambo ambayo utakuwa yafanya, ndio kama baba, yaani kwa maana kama mlezi, si ndio? Kama mlezi inabidi make sure kwamba una align nazo na unazi accept, unazifeed, unaziadapt ili uweze kumlea yule mtoto fresh pamoja na mazao yake.
Anyway, thank you. That's it for today.
Yep.
Tutazungumza zaidi kuhusiana na malezi ya kupeleka watoto mbali na wazazi. Kama hivyo tulivyosema, tutazungumza kuhusu mambo ya abortion.
Lakini pia tunataka tutazungumzia mambo ya career huko mbele ya safari. Kama ulivyosema, kuna responsibility na kuna mtazamo inabadilika unapopata taarifa za kuwa baba na unaanza kuwaza mambo makubwa zaidi mbele ya safari badala tu ya kuwaza vile vitu vidogo vidogo. So thank you for your time.